Pate basi pale kuna nafasi ya kukata densi, alikuwa anazipeleka katika miondoko yake na haiba yake yenye lulu za kipwani. Tulipenda sana, tulimpenda sana, na Kenya nzima ilimpenda. Basi yeye mwenyewe aliweza kunyanyua kinywa chake na kusema ya kuwa angelipenda kuwa kumbukumbu yake yote katika ile safari yake ya maisha ya kikazi, ya nyumbani na yale yote hata baada ya kazi, kama yangeliweza kuhifadhiwa katika maktaba ya nchi. Naongelea kuhusu mzee huyu aliyezaliwa mwaka wa 1940 katika mitaa ile ya Freetown. Hapo ndipo wazazi wake walipokuwa wakiishi, na yeye mwenyewe alizaliwa katika hospitali ya Makadara, yani Lady Green Nursing Home. Kusema kweli, familia yake alipopataka kutafuta kujua chimbuko lake, alipata ya kuwa chimbuko hilo lilitokea katika nchi ya Malawi, katika jamii inayojiita Yao, Chiyao, ndio lugha ambayo wanaoongea wao, na wengi katika sehemu hizi za kanda ya pwani wanawajua kama Wanyasaland. Basi mzee huyu ambaye ninamuongelea, ilisemekana kuwa babu ya babu yake ndio aliyekuwa katika lile kundi ambalo lilibebwa kutoka kule nchini Malawi likiwa linapitishwa katika sehemu hii ya bara Hindi likielekea Uarabuni. Ilikuwa kama bahati ya mtende ambapo meli hiyo ambayo ilikuwa imewabeba ilipata kunaswa na wale wanajeshi wa kutoka katika nchi zile za mabeberu waliotawala nchi ya Kenya, yani British Navy. Basi wale wote mateko ambao walikuwa pale ndani walipata kuchukuliwa na kupelekwa ili wakapewa sehemu ambayo walianza kuishi ambayo ndio ya pale Freetown. Familia hiyo yao yote basi ilipata kujiunga na kanisa lile la Uanglikana liko pale St. Emmanuel Kengeleni, ambalo pia lilijengwa na wale mateko ambao walikuja kutoka India wenye asili za Kiafrika. Wao ndio waliopata kujenga lile kanisa, nao wale Wayao ama Wanyasaland ama wa Freetown ama familia ya kina huyu ambaye ninayemwongelea leo hii, basi walipata kuwa na upendo na umiliki mkubwa wa lile kanisa. Basi walilitumikia, walilishughulikia na mambo mengi sana mazuri walifanya katika kanisa lile. Huyu ninayemwongelea leo ni mzee Leonard Mambo Mbotela, na leo hii ninapoongea ndio siku ambao anazikwa, siku ya tarehe 15 mwezi wa pili katika maziara ya Lang'ata. Mzee Leonard Mambo Mbotela amepata kufariki dunia tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2025 akiwa amehitimu miaka 84. Makiwa kwa familia yake yote iliyo iko katika mji huu wa Mombasa, pale jiji kuu la Nairobi na sehemu zote duniani. Najua familia ile wakati huu ni kubwa sana, lakini poleni sana na wacha Mwenyezi Mungu akawapatie rehema zake na pia vile vile akawafute machozi kwa kumpoteza mzee wenyu na mzee wa taifa la Kenya, mzee aliyevuma katika vyombo vya habari. Sauti yake ilipata kusikika, sauti yake ilipata kukwaruza mioyo mingi sana, na pia vile vile alipenda kuongelea kuhusu maadili, na hii idhaa yetu pia imechukua fursa hii ili kuweza kuangazia maisha yake na kuangazia mambo yote yale aliyoyafanya, kwa sababu pia katika idhaa hii utapata mambo makubwa ambayo tunayazingatia ni maadili. Basi je, huu ni ungwana na ndugu Nyongesa ni kitu kimoja. Asante sana mpenzi msikilizaji na karibu. Basi katika miaka yake ile ya ujana ama katika miaka yake ya utoto alipata kwenda katika shule ya msingi ya Freetown Primary School. Alisonga mbele na akajiunga na shule ya upili ya Kitui huko sehemu za tunaita mashariki mwa Kenya, na vile vile pia ni kufuatia kuwa babake mzazi alikuwa anafanya kazi sehemu hizo. Mapenzi ya utangazaji ya mzee Mambo yalianzia pale alipokuwa katika shule ya upili pale Kitui, ndipo alipoanza, alipokuwa anachukua makaratasi anayafunga, basi anaanza kuongea kama ako katika studio akiwa ameshikilia yale makaratasi kama kipaza sauti. Wenzake wote walipata kufurahikia kwa sababu alikuwa mcheshi pia, anawazengua zengua pale, nao wakawa pia wanampatia motisha. Basi hakuua ndoto hiyo, kwa sababu chochote kile ambacho unatazamia kuzifanya ama unakienzi vile unavyokifanya, basi Mwenyezi Mungu naye pia huwa hachelewi, anaanza kukutunuku. Alipomaliza shule ya upili basi na masomo yale mengine, alipata kwenda katika mji ule wa Nakuru hapa nchini Kenya.
Na akafanya kazi pale hadi alipotoka hapo akisonga jiji kuu la Nairobi, na akapata kuajiriwa kazi na shirika la VOK, yani Voice of Kenya, na kwa wakati huu ndiyo inayotambulika vyema kama KBC, yani Kenya Broadcasting Corporation. Basi alipopata nafasi ile, mzee huyu hakujivunga. Alibuni vipindi ambavyo viliingia katika masikio ya wasikilizaji wake na katika nyoyo zao, ziliwagusa kila mahali. Mzee huyu kwa kweli alipata kubadilisha Kenya yetu, kwa sababu aliongelea kuhusu maadili, akaongelea kuhusu lugha ya Kiswahili. Hivyo ndivyo vitu ambavyo alivizingatia sana katika vipindi vyake, na vilipata kushika na kusikizwa kote nchini. Kila mmoja angelifungulia, je, huu ni ungwana? Kila mmoja angelifungulia kusikiza anapochambua ili lugha ya Kiswahili, akiweza kuelimisha Wakenya wote na hata wale ambao si Wakenya. Mpenzi msikilizaji, basi yeye ndiyo anayetajika kuwa alipata kuhudumu muda mrefu sana katika ulingo huu wa utangazaji, kufikia hali ya kutunukiwa na kupewa medali kwa ule uzuri wake wa kazi, na pia vile vile pia alivyomudu ule muda ambapo Kenya ilikuwa inapitia changamoto kama zile mwaka ule wa 1982. Alipata pia kutunukiwa medali tofauti tofauti, hata zile za nchi, zile za utangazaji na zile zingine za kijamii. Zote hizo mzee alizipata. Kwa hiyo mzee huyu si mchache. Pia alikuwa anajua kukata densi. Akipata nafasi katika ghafla yoyote na apate basi pale kuna nafasi ya kukata densi, alikuwa anazipeleka katika miondoko yake na haiba yake yenye lulu za kipwani. Tulipenda sana, tulimpenda sana, na Kenya nzima ilimpenda, na hata wengine nje pia walimpenda. Mambo yake mazuri yote tutayanukuu, tutayaandika katika daftari ili tusiwahi kusahau. Na idhaa hii yangu pia inaona ni vyema iangazie ili tusiachwe nyuma. Hivyo mpenzi msikilizaji, hata wewe pia usiniache nyuma. Nigongee like, niwekee comment hapa, ongezea lile ambalo sijalisema hapo chini. Vile vile pia kama umejipata hapa na huja subscribe, basi chukua fursa yako kufanya hivyo, kwa sababu hiyo tu ndio ala ulionao mkononi mwako ambayo inaweza kuendeleza idhaa hii ili ikapate kupanda katika viwango vya juu, ikaangaziwe kote nchini na siku moja mtu akapate kunufaika nao. Karibu sana, tuendelee kuchanua, tuendelee kutembea na kijana wetu, tuendelee kutembea na mzee wetu ambaye alibobea katika ulingo huu wa utangazaji, alibobea katika ulingo huu wa kupatikana katika runinga, akichambua mambo ya maana sana, mambo ambayo yanajenga, mambo ambayo yanabadilisha mambo mabaya kuwa mazuri. Aliweza kukumbusha wengi ili kila mmoja akapate kufanya lililo jema ili likamnufaishe yeye na taifa lote la Kenya. Karibu. Kwa kweli tuseme ni kuwa ukitenda mema, mema yatakufuata. Basi mzee huyu pia alitenda mema kwa sababu alikuza wengi sana katika ulingo huu wa utangazaji. Hata mimi nilijifunza mengi kupitia kwako, na idhaa hii inasonga kwa sababu yako. Mzee ameaga, lakini tawasifu yake ni ndefu mno, haiwezi ongelewa kwa siku moja peke yake. Mambo ni mengi ambayo aliyafanya, tutazidi kuyaongelea kila tunapopata nafasi. Ama ni dhahiri shahiri kuwa mzee huyu amestaafu mwaka 2022 na aliingia katika studio ama aliingia katika sehemu hizi ama katika kazi hii mwaka wa 1966. Yale yote aliyoyafanya hapa duniani wakati wake akiwa hai hayatasaulika kamwe. Ni mambo ambayo yatakumbukwa na vizazi vingi vijavyo, na huenda hata ikashindikane kupata yule atakayevaa viatu vyako. Jinsi ulivyotangaza mpira, Kadenge alisonga na mpira mpaka akafunga lile bao. Mzee, mambo ni ngumu sana. Kwa hakika itakuwa kupaa katika mlima ukiwa umevaa viatu telezi, kufikia pale ambapo ulifikisha utangazaji katika nchi hii. Yote yale ambayo uliyafanya, tutaomba tu basi tukapate Mwenyezi Mungu akatuhurumie ili tukapate kushika mawili matatu, nasi pia tukafanya katika viwango vyetu, lakini kufikia katika ama kutoshea katika viatu vyako, la haula, itakuwa ngumu. Tutajaribu tuwezavyo. Wote wale walio katika ulingo wa utangazaji, Watajaribu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi pale tutakapofikia, watakapofikia, wacha ikawe hivyo. Mzee Mambo pia hakuwa mchoyo. Wakati wowote basi alipoitwa katika sehemu tofauti tofauti ili akaweze kuongelea cha watu ama kuongelea kuhusu maadili, kuongelea kuhusu chochote kile, alikuwa mwepesi sana. Hata utampata katika runinga akipeana wosia wake, utampata pia akipeana utaratibu vile tunavyofaa kuishi, yale tunayofaa kufanya. Alikuwa mzee ambaye alikuwa anagawanya kipawa chake, anajaribu kutafuta ni nani atakayetoshea, ni nani atakayechukua baada yake. Hivyo basi amegawa kupita kiasi, yote ameyaweka parawanja, yote ameyaweka nje, hajaficha chochote. Ni sisi tuliobaki nyuma tupate kuchukua nafasi hii ili tukajifunze mengi kupitia kwa mzee huyo. Yote hayawezi ongelewa hapa siku ya leo. Na kwa hakika ama kwa uzuri wake pia utapata kuwa ametoa nakala tofauti tofauti, hadi ametuandikia hadi kitabu ambacho tunaweza kusoma na kupata kujua wasifu wake. Tunaweza kusoma ili tukapate kujua nasi pia ni kipi ambacho tunatakiwa kufanya. Tunaweza kumsikiza katika runinga ama tunaweza kusikiza zile kanda zake zote ambazo amekuwa akiziongelea ili tukapate kubadilika, ili tukapate kujirekebisha na pia tukapate kuenenda na mienendo na maadili yetu yanayostahili. Hivyo basi ni kusema mzee, asante sana kwa sababu umetulisha na umetupakulia, bado tunakula. Tunasoma mengi na tutazidi kusoma. Kila siku tunaposikia sauti yako ikikwaruza spika ama vile vipaza sauti, basi huwa tunakukumbuka na bila shaka tutazidi kutii na kufuata yote yale ambayo ulitufunza. Sisi kama Wakenya, sisi kama Waafrika, sisi kama jamii ya dunia nzima tulikuenzi, lakini Mwenyezi Mungu alipata kutimiza mapenzi yake na safari ukaimaliza. Basi pumzika vyema hadi wakati tutakaposikia ile parapanda ikilia huko paradiso. Tutajumuika na tutakuwa pamoja. Makiwa kwa jamii, pole kwa jamii.